JTM, JTM. Kwa majina naitwa Naomi Wangare na nimezaliwa Murang'a lakini naishi Kenyatta Road.
Amen. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
JTM.
More fire.
Sema mhm.
Mimi nilijenga nyumba 2006 na ikawa imekataa kabisa kumalizika, hata tukaingia bila kumalizika. Hiyo nyumba ikawa imetuhangaisha sana, tumehangaikia huko, tukawa tumetupiwa roho ya umaskini. Nilikuwa mtu wa biashara miaka yote nikaisha, naye hiyo nyumba ikasimama. Iliposimama tukakaa huko ikiwa hivyo, hata haina plasta ndani. But sasa wakati tulikaa huku kukawa na konokono, sijui zilitoka wapi, zikajaa kila mahali kwenye compound, kukawa na konokono, kukawa na panya from nowhere, naye umaskini ukatumaliza. So
Sema shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Sema mhm.
wakati tulikuja hapa hatukujua lolote. Mimi sikujua JTM, sijawahi sikia, niliona tu kwa TV. Na tukaamua tunakuja. Tulipokuja hapa tulikuja na watoto wangu wote. Tukitoka tulichukua mafuta, tukaenda nyumbani tukaweka ile mafuta kwa maji, hatukujua kutumia hata. Tukatoka usiku wa saa 8 tukaanza kuomba huko nje, tukazunguka siku 7 tukiomba. Wakati tulimaliza hizo konokono ziliisha, hatukuziona tena.
Amen.
Shangwe na nderemo.
Amen.
Hizo ni siri za mbinguni.
Yes.
Vile Waisraeli walizunguka mkuta wa Jeriko, na ukaanguka na Waisraeli wakaingia Canaan. Dada aliamua azunguke kama anazunguka Jeriko.
Yes.
Na mizimu zikaenda kuzimu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Piga Yesu Kristo kwa hiyo ufunuo mzuri.
Amen.
JTM, anointing oil.
More fire. More fire.
Sema
Hivyo kulikuwa kumejaa laini za hizo konokono. Kitu ya ajabu, nilitoka nje, kuna ukuta hapo nje, ilikuwa zimejaa hizo zina shine, shine, shine. Nilitoka nikauliza, na zile shining hapa zimeenda wapi? Hatukuona tena. Bwana asifiwe.
Amen.
JTM.
More fire. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Vile unapigia Yesu, kama kuna konokono nyumbani, leo ziame kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Hiyo umasikini lazima iende kuzimu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
JTM.
More fire.
Sema
Hiyo mmeona hapo ni kitchen ile nilikuwa ninatumia kabla sijajua hii JTM. Wakati tulikuja tukaona vile mambo imefanyika, tukashikilia hapa, tukasema sasa hapa ndipo. Tukaingia katika construction na kila mtoto au wakubwa tukaamua sisi wote tunakuja construction na kila mtoto awe na akaunti yake. Mimi niko na yangu kama premier, msichana wangu kama premier, hao wadogo ni mapira. Na wakitaka kwenda kuona papa wanaendaga peke yao, maana wako na akaunti zao.
Amen. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen. Hey.
JTM.
More fire.
Church construction.
More fire.
Sema
Construction ndio tumeweza kupigana na mapepo zile zilikuwa zinatusumbua. Kisha siku moja papa akihubiri hapa akasema, sasa nyinyi mnakaa ni kama watu hawajielewi, amuoni baba yenu wa kiroho ako paka na ndege hapa. Wakati nilisikia hivyo, nilienda nyumbani na kisirani kabisa. Nikachukua ile mafuta, nikawa usiku naamuka nashika hiyo mafuta, naomba, naomba. Kisha nikaenda kwa papa one on one. Nikamwambia papa, hii nyumba mimi nataka kuiuza, imenisumbua, hata mtoto wangu mmoja alifia hapo ndani. Akaniambia tutaomba, lakini sio lazima uuze hii nyumba.
Wacha tuombe. Mungu anapeaga watu hata nyumba nyingi, unaweza kuwa hata na nyumba tatu. So tukaomba.
Amen.
Amen. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
One on one.
More fire.
Sema mhm.
Mm-hmm.
Wakati nilitoka hapa siku hiyo, nilienda nikaomba usiku, nikaambia Baba Mungu wa Apostle Peter Manyuru, mimi hii nyumba sikai, sitaikaa tena. Ile mahangaiko nimehangaikia hapa karibu miaka 16, nimeikataa hii nyumba, siitaki. He, wacheni niwaambie wapendwa, within 5 months Mungu alinipatia pesa nikanunua nyumba.
Amen. Yeah.
Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Sasa gorofa sio nyumba tena.
Aha.
Ama namna gani?
Ni kweli.
Pigeni Yesu makofi mazuri.
Amen.
Kanani kuna baraka. Sema. Hakika Kanani kuna baraka. Sema. Hakika kama umetubu twende. Twende sote kwa baraka zetu. Twende jamani. Hakika kama umetubu twende. Twende sote jamani. Tupate nyumba. Hakika tubarikiwe twende. Twende jamani. Hey. Hakika tuinuliwe twende. Twende sote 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 sote. Hakika kwa nyumba zetu twende. Twende jamani. Twende, twende Kanani. Twende, twende, twende. Pokea nyumba. Twende, twende sote Kanani. Inuliwa Kanani. Twende, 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 twende. Barikiwa Kanani. Inuliwa Kanani. Twende, twende, twende.
Amen. Hey, hey.
Sema amen.
Amen.
Yaani miaka ngapi ya kuteseka?
16.
10.
Na sita.
Lakini Mungu wa JTM, baada ya kuja JTM, Mungu akamuonekania, akabadilisha maisha yake.
Yes. Aha. Amen. Yes.
Piga Yesu Kristo makofi.
Amen.
Church construction.
More fire.
Nilikuwa naambia watu, jengea Mungu hekalu. Huwezi jengea Mungu hekalu akatae kujengea nyumba yako.
Yes.
Mtu aseme amen.
Amen.
Sema ororo. Church construction.
Ororo. More fire.
Usichoke kujenga. Jenga tu mpaka uone umebarikiwa. Mtu aseme amen.
Amen.
Tutaenda mbali.
Amen.
Sema ororo. Sema mhm.
Ororo. Mm-hmm.
Testimony ya pili ni ya msichana wangu. Huyo msichana aliombewa hapa hapa na papa na akaenda Amerika. Kwenda huko hakukaa sana. Kaniambia, mam, mimi ninasumbuka kwenda kazini, hapa lazima uwe na gari. So nilipokuja, papa akasimama pale akasema niko na bahasha leo za magari. Mnakumbuka hayo? Magari, magari. Nikasema acha niende nimchukulie. Nikamchukulia, nikamwambia anitumie pesa. Akanitumia, nikaja nikamfungulia maono ya gari na nikamudedicate, personal dedication. Akakaa kidogo tu kama miezi 4 5, akanunua gari.
Amen.
Hey!
Hey.
Hey!
Hey.
Hey!
Hey.
Hey!
Hey.
Hey!
Hey.
Hey! Hey!
Hey.
Shangilia Yesu Kristo.
Amen. Aha.
Vile unashangilia, Mungu anaandaa yako, anaandaa yako, anatayarisha njia mahali hakuna njia, barabara mahali hakuna barabara.
Yes. Amen. I receive. I receive. Amen. Yes. Amen.
Shangwe na ndere.
Amen. Hey.
He makes a way where there's no way.
Yes.
Hata ukiwa ng'ambo unabarikiwa.
Amen.
Wewe ambaye uko ng'ambo, kupitia kwenye ushuhuda, pokea gari yako kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. I receive.
Pokea breakthrough in Jesus name.
I receive.
Sema amen.
Amen.
Say it, yeah.
Oh, fire.
Sema mhm.
Mm-hmm.
Huyu msichana hata alipoenda ng'ambo hakusahau JTM. Aliniambia mimi, mam, church construction kila mwezi, tithe yangu nitakuwa nikituma, na hivyo ndivyo amekuwa akifanya.
Amen.
Sasa akaniambia nimfungulie maono ya kupata kazi mzuri. So nikakuja pia hapa nikafungua, nikamdedicate. Mahali alikuwa ameandikwa akapewa cheo, akawa manager. Saa hii
Amen. Hey. Hey.
Shangilia Yesu Kristo.
Amen. Ah.
Who has the final say?
I say who was the final say? Yes. Aha. Jehovah turns my life around. Oh, yelele, yelele. He makes a way. Jehovah. Ah, Jehovah turns my life around. Oh, yelele, yelele. He makes a way. See Jehovah. Ah, Jehovah turns my family around. Oh, yelele, yelele. He makes a way. Jehovah. Ah, Jehovah turns my sons around. Oh, yelele, yelele. He makes a way. Jehovah. I say who was the final say? Jehovah, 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 Jehovah has the final say.
Hey, hey.
Simshangilie jameni.
Hey, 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 hey.
Huyo ndio Mungu wa Apostle Peter Manyuru.
Yes.
Yesu Kristo alisema yote imekwisha.
Amen.
Simama ushangilie Yesu.
Yes.
Unaposhangilia kuna muujiza wako unakushukia kupitia kwa hii ushuhuda, utaenda mbali. Celebrate.
Amen.
Celebrate Jesus.
Amen. Hey. Oh, Roro.
Sema amen.
Amen.
Nakuambia shetani atajua ni kubaya. Hata leo atajua ni kubaya.
Yes.
Familia yako itabakia masikini.
Yes.
Kama wewe ni masikini, dada amepitia magumu. Hata ijalishi umepitia miaka mingapi. Leo mambo inabadilika.
Yes. Hey.
Somebody shout yes.
Yay. Hey.
Sema amen.
Amen.
Just take your seat. Sema mhm.
Mm-hmm.
JTM, wakati msichana wangu alinunua gari, nilijua basi kwetu magari imefunguka. Tukiwa katika hii madhabahu ya JTM ambaye sijawahi ona madhabahu mengine kama haya. JTM, hii madhabahu hauwezi linganisha na chochote.
Hii ni madhabahu ya fire.
Amen.
Inabadilishaga maisha kabisa.
Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Madhabahu ya JTM
More fire.
Wakati niliona hiyo gari, nikakuja hapa last year nikafungua maono ya gari yangu. Mimi nilifanya driving 1994. Ni kumaanisha nilikuwa tayari nipate gari. Lakini sijawahi nunua gari. Sijawahi hata enda kwa showroom kuuliza gari. Miaka hiyo yote na driving lessons sijawahi.
tangu 1994.
Lakini sema
Yes.
Miaka mingapi hiyo?
that
30 years.
Yes.
Na alifanya driving akijua ataendesha gari, lakini hata maono ya kuendesha gari ilipotea.
Uh-huh.
Sema
Mm-hmm.
nilipokuja nikafungua, nikaendelea kudedicate na nikawa ninasema Disemba mimi sitakula bila gari. Sitaenda kanisani kurukisha mwaka bila gari, naenda na gari. Na kuambia JTM, tarehe 14 Disemba nilipata pesa nikaenda nikanunua gari.
Amen. Hey. Hey. Celebrate Jesus.
Ni nani oh, ni nani we?
Oh, ni nani, ni nani we? Sema ni Yesu we. Ah, ni nani, ni nani we? Sema ni Yesu we. Sema ni nani abariki? Huyo ni Yesu we. Sema ni nani ainua? Huyo ni Yesu we. Anayetujengea manyumba ni nani? Huyo ni Yesu we. Anayetupatia magari ni nani? Huyo ni Yesu we. Ah, ni Mungu wa baraka. Huyo ni Yesu we. Oh, ni nani, ni nani we? Sema ni Yesu we, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu wa uzima.
Amen. Hey.
Sema amen.
Amen.
JTM.
More fire.
Sema
Mm-hmm.
Mahali nilikuwa naishi kwa hiyo nyumba umeona, tulikuwa na majirani. Mimi sijawahi kufikiria mambo ya maadui, nilijua maadui nilipokuja hapa. Wakati tulikuja hapa tukaanza kudedicate maadui, maadui. Siku moja mzee wa hiyo boma akaja akaniambia, unajua hii nyumba yangu, hii boma yangu, hao watu wangu wameingia kwenye devil worshiper. Nikamuuliza namna gani? Akaniambia wanakujaga na maua usiku wa saa 8 ya usiku, sijui wao wanatoka wapi. So nikawa nimeelewa wakati vile nimechukua mafundisho ya JTM, nikajua kumbe hii shida zote, vifo hizi za watoto wangu, hii kuhangaika kumetoka wapi. So tukakuja hapa tukaanza kudedicate maadui, tukadedicate maadui seriously. Hatukumaliza hata miezi 6. Huyo mama wa hiyo nyumba alienda Ruere.
Amen.
Unaona, na huwa naambia watu kuna vifo, unaona tu watu wanakufa hujui. Kuna devil worshiper mahali anamaliza watoto wako. Biblia inasema usiache wafanye nini?
Waishi.
Lazima mawe iwagonge waende kaburini na tubarikiwe na tuende mbali kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
JTM.
More fire.
Sema
Mm-hmm.
Wale walibaki huko, mzee maana hakuwa na hiyo mambo, although hakujua kujipigania. Alikuja akawafukuza wote, mpaka wao watoto wote, wale wote walikuwa wameingia kwa hiyo, wote wakafukuzwa kwa hiyo estate na wakaenda. Saa hii tunakaa vizuri, mmeona vile Mungu wa JTM ametufanyia. Mumeona vile Mungu anaweza fanya.
Akamaliza maadui, akaturudishia kila kitu tulichopoteza. Saa hii tuna furaha.
Amen.
Amen. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Shangwe na nderemo.
Amen.
Vile Mungu alitendea huyu dada, naye wako leo.
Yes. Yes.
Mungu wa JTM yule aliyemtendea akutendee leo.
Yes. Yes.
Au maadui waende Luwere, Luwere,
Yes. Amen.
Luwere,
Hakika luwere kwa wachawi, luwere bande, luwere, luwere.
waende, waambie Luwere,
Hakika luwere kwa waganga, luwere bande.
waame kwa area yako.
Sema, ehe. Hakika wanabeba uchawi wao, wanaenda kuzimu, wanaenda wote kuzimu leo. Hakika wanabeba nyoka zao, wanaenda kuzimu. Sema, hakika shangilia, Mungu wetu anaweza shangilia. Sema, mzigo wa dhambi utakwama mlangoni. Sema, lazima ukwame mlangoni. Hakika mzigo wa dhambi utakwama mlangoni we. Leo leo, sio kesho. Hakika uchawi wao utakwama mlangoni we. Lazima uchawi wao ukwame chini. Sema, sema. Hakika nashangilia, Yesu ameniokoa. Shangilia wokovu wa Bwana. Hakika nashangilia, Yesu ameniokoa. Sema, ninaye Yesu, ninaye Yesu, ninaye Yesu, ninaye Baba mtetezi wa maisha yangu, Yesu wangu, ninaye Baba mfariji maisha yangu, ni mtetezi, ninaye Baba Yesu wetu anayetupigania, tunaye. Ninaye Baba, ninaye Baba, ninaye Baba, ninaye Baba. Turuke ruke, maana Mungu ametuokoa siku ya leo. Turuke ruke, maana Mungu ameinua maisha yetu. Tuwashe moto, maana Yesu amefungua maisha yetu. Ninaye Baba, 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 ninaye Baba. Tushangilie, shangilie, shangilie. Ninaye Baba, ninaye Baba, ninaye Baba, Yesu ninaye.
JTM kweli si Yesu tuko naye.
More fire. Yes.
Hebu unajua Biblia inasema walimshinda
Shetani kwa damu ya mwana kondoo na neno za shuhuda zao.
neno la ushuhuda wao.
Yeah. Yes.
Dada, sasa unasikiaje vile sasa unaendesha gari? Mtoto wako pia ako ng'ambo anaendesha gari. Unajisikia, how do you feel in your heart?
Papa anasikia vizuri sana.
Hey.
Nasikia vizuri maana ninajua ni Mungu wa JTM amefanya hiyo.
Wewe kama hujaendesha gari, unajua wewe hujaendesha gari wakati unakanyaga hii mafuta unafanya hivi. Unajua kuna mahali umetoka.
Ah! Hey.
Watu huwa wanasema ati nimededicate, nimeomba, ati nimefunga, ati badala ya kubarikiwa nimefanywa delivery, badala ya kubarikiwa mambo inazidi kuwa mbaya. Na kuambia huyo sio Mungu wa kweli. Wewe ndio uko na shida. Hapo tu pale unasema mimi sibarikiwi, kuna mtu anabarikiwa akiendelea.
Yes.
Kwani kuna Mungu wawili hapa?
Hata hapana.
Mungu ni mmoja.
Yes.
Ni yule jana leo hata Hey.
milele. Yeah.
Yule alibariki apostle akawa na mandege.
Yes.
Kabla hajaanza kuhubiri.
Aha.
Ni yule leo anabariki apostle baada ya kuanza kuhubiri na anabariki washirika.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Ushauri wangu ni ukikuja hapa usikubali kusikia maneno. Mimi sikujua apostle, sikumjua kabisa, nilimjua wakati nilikuja hapa. Na maana nilijua ni mahali pa Mungu. Maandiko yanasema ukipata treasure, enda uuze vitu zote, uje ununue hapo treasure iko. JTM. Kwa hivyo hapa tumuheshimu mtumishi wa Mungu. Maana mimi sijawahi ona mtumishi mwingine yani katika hiyo kiwango chake, na ananyenyekea. Ukienda kwanza one on one, anakusikiza na anakuombea na anataka tubarikiwe. Mnaona kama mimi nilikuja hapa, wale waliniona maana wananijua, wananiona saa hii, wanajua vile nilikuja hapa. Na saa hii mimi sio yule waliona, nimebadilika juu ya haya madhabahu.
Amen.
Kwa hivyo ushauri wangu, tumuheshimu mtumishi wa Mungu, tupende kazi ya Mungu hii, tupende watu wa Mungu, hata hao wote wa viongozi wapende, waombee. Maana usipo pasta ambaye umuheshimu hawezi kukubariki, hata akikukuwekelea mkono. Kama muheshimu Mungu anaangalia roho na hutapokea. Kwa hivyo tuwaheshimu wote na tuweze kuendelea kudedicate kujenga hekalu tena sana. Maana hekalu ndio imebeba kila kitu. Bwana awabariki sana.
Amen. Piga Yesu makofi mazuri kwa huyo ushauri wa maana sana.
Amen. Our testifier is Naomi from Murang'a County. She has 4 powerful testimonies through church construction, opening vision, and dedicating the visions. She has a 16-year miracle. They had started constructing a house back in 2006, which became hard to finish constructing. Poverty had taken charge in their lives. Snails and rats had taken control in their house. After knowing JTM, they came, took anointing oil, and they covered their home with prayers. Exactly after they done, all the attacks of snails and rats were gone, all to the glory of God. Let's celebrate Jesus for that testimony as we also tap in to receive our breakthrough in Jesus' name. Again, they met with the man of God who told her not to sell her house, but to believe in God for a new and better house. And within 5 good months, she was able to construct her own house. And today she carries evidence to show that indeed the God of Apostle Peter Manyuru answers by fire and by power. Let's celebrate Jesus for that powerful testimony as we also tap in to receive our own houses, all to the glory of God. Again, her daughter called her and told her that she wanted to own a car. So the mom took the step of faith, came to church, opened vision, and dedicated. And after that, the daughter received a car. And there is evidence today to show that indeed the God of this altar does wonders in Jesus' name. Let's celebrate Jesus for that testimony of owning a car, as we also tap in to receive our own cars, all to the glory of God. The daughter again wanted to a promotion to her workplace. So the mom came, opened vision, dedicated, and the daughter by faith was promoted to being a manager in a foreign country. Just see what the God of this altar can do. Indeed, the God of Apostle Peter Manyuru answers by fire and by power. Let's celebrate Jesus for that powerful testimony. Again, she has a 30-year miracle. For a period of 30 years, she prayed and wanted to own a car. So she came, opened vision to own a car, dedicated again, and gave church construction. Within a short time, she was able to get her prayer answered, because today she owns a car and she has evidence to show that indeed our God answers by fire and by power. Let's celebrate Jesus for a new car owner today through church construction and opening vision.
She didn't know anything about dedications, but after following the teachings of the man of God, she began dedicating her enemies, and within a short time, her enemy who was causing problems in their family is no more, all to the glory of God. Let's celebrate Jesus for those four great testimonies.
Shangwe na nderemo.
Amen.